Miili yetu inapokea ukombozi. Unapimaje, utapimaje ukombozi wa mwili huo unaopokea? Nilisema kwamba mimi nilishauri, nikasema lakini kama ukichafuka oga hata mara 20 kwa siku, kutokana na jinsi unavyoona kwamba umechafuka, hata mara 20 kwa siku haina shida, oga. Lakini kitu kitakachokuambia kwamba usioge kama desturi ya dunia ni kwamba umeshafuatisha dunia, umeshawasikiliza, kwa hiyo unajitupa bafuni hata bila kucheki kwamba uko hali gani, unajitupa bafuni. Ukikaa hivi unajitupa bafuni. Hiyo ni dunia. Biblia inasema tusifuatishe namna ya dunia. Ina maana wewe unatakiwa uelewe nini kinachoendelea maishani mwako, nini kinachoendelea katika mwili wako. Kuna watu wengine mpaka saa hizi akivaa shati haimalizi muda gani tayari ukosi unaanza umeshakatika. Mimi nguo zangu kama ni shati nafanya tu kugawa, sio kwamba kwa sababu ukosi umekatika. Lakini kuna watu ambao ukosi unakatika, unakatwa na nini ukosi unajua? Lakini kwa kadri ya jinsi ambavyo mwili wako unafunguliwa, maana sumu kama hizo zenye kukatakata nguo na kutafuna hazitakuwepo. Ukivaa viatu kabla mwezi haujaisha tayari kimeshakwenda hivi na ni kiatu kipya. Wewe unaona ni sawa? Kiatu ni kipya. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa tunamuita mwinjilisti, sikumbuki jina lake, lakini alikuwa yeye akinunua kiatu kipya anavaa wiki tu tayari kimeshaanza kwenda hivi. Tukamwambia mtumishi wa Mungu inabidi tukuombee. Kweli akakubali, yeye alikuwa sio mbishi. Akakubali, tukamweka, tukaombea ile miguu. Basi kutokea hapo miguu ile hakutafuna tena kiatu. Kwa hiyo ukiona kiatu kinakwenda hivi bado unahitaji ukombozi. Ukiona shati linaliwa kwenye ukosi, hata mara 20 oga, hata mara 40. Ni vitu kama hivyo. Unaomba kwamba uwe makini, uwe unachukua unaweka vitu kwenye umakini. Kwa hiyo sasa jinsi tulivyokuwa tumeongea, tulikuwa tumeongea na tukaanzia mahali tukijua kwamba utafuatilia na utachukua hatua kadha wa kadha kwa sababu ya kukua kwako.